Halmashauri wakaongezea hela iliyobaki, hatimaye leo tunalo greda hili hapa. Lakini yote hayo ndugu zangu ni maono na maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi. Wilaya hii ina kata 28, ina vijiji 99, ina vitongoji 448, ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,049. Sio kitu kidogo. Ukianza kutoka wilayani pale mpaka hapa unatumia masaa yasiyopungua 2 mpaka 3, si ndio? Ukiwa na usafiri wa kawaida mpaka masaa 4. Ndio maana mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake nawapongeza sana na mkurugenzi, wakaona kuwe na uwezekano wa kuwa na mitambo yao wao wenyewe, ili ikitokea dharura yoyote basi wana uwezo wa kuweza kufanya marekebisho na kufanya matengenezo ya kidharura bila kutegemea TARURA na bila kuomba msaada wowote kutoka mahala kwingine. Jamani, mnaliona jambo hilo? Mazingira ya hapa na maeneo ya hapa mnayafahamu. Mvua ikinyesha kidogo hali inakuwa mbaya. Lakini mimi nikuelekeze mkurugenzi, umesema vizuri, mmejipangia vizuri kabisa, nakushukuru. Na mwenyekiti wa halmashauri, naamini utarudi tu baba. Kwani una baya gani? Kwani mwenyekiti ana baya gani? Si atarudi? Atarudi tu. Nunueni mitambo yote inayostahili. Leo mmenunua greda, matipa yale, marola yale, na mengine anaitwaje? Nunueni skaveta, yani seti yote ya kutengeneza barabara tuwe nayo pale Kaliua. Kwani kuna shida gani? Mapato yote hayo tunayokusanya, tutashindwa mkurugenzi? Weka bwana, ili uweke alama watu hawa, wananchi hawa, ukiwa unaondoka wanakumbuka. Lakini nasikia pia unaenda kugombea, ili wakushike mkono kule Tanganyika unapoenda, Mungu akakujalie. Mkurugenzi oye! Mkurugenzi wetu anaenda kugombea Tanganyika kule, lakini kwa maono na mambo mazuri alionayo, nyinyi watu wa Ulyankulu mumuombee akashinde. Sawa sawa, mumuombee ashinde. Yale maono alionayo si anaacha ofisini? Kwani mimi si niliacha haya sigreda ili hapo? Na mnajuaje atarudije kwa njia gani? Leo mimi si nipo hapa? Maanake tutaendelea tulipoishia. Kaeni ndugu zangu, nawashukuru sana, naombeeni sana na Mungu awabariki. Jamani ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi. Kiukweli sikuwa najua kama nitakuta watu wote hao, lakini niwashukuruni sana watu wa Ulyankulu. Hakuna watu wachapakazi katika wilaya hii kama nyinyi watu wangu wa Ulyankulu. Lakini pia Mungu amewajalia uzao mzuri. Zaeni. Kwani kuna shida gani? Hamuoni kuna watu wanatafuta waganga mpaka wa kienyeji ili wazae? Wewe unazaa bila mganga wala bila daktari, kuna tatizo gani? Wewe zaa. Zaa uwezavyo. Nchi hii ipo huru, kuna amani tele. Askari hawa wapo hapa kwa ajili ya kuwalinda nyie. Mtekeleze majukumu yenu yakiwemo ya uzazi na mengine mengi. Hakuna mtu wa kuwatisha wala kuwababaisha. Tunayo amani na tutailinda. Mnanielewa ndugu zangu? Watu hawa mimi nimezunguka huko, najua mlivyo wachapakazi, najua mnavyofanya kazi. Fanyeni kazi. Wale wanachama au viongozi wa Ikonongo mkosi mko hapa? Hayupo hata mmoja. Tuna mkosi yetu inafanya vizuri sana hapo Ikonongo.
Sipo Ulyankulu hapa? Na wakumbukeni vizuri sana, muwasalimie. Lakini waambieni nitawatembelea pale kwenye Amko Theatre. Ndugu zangu, nimefurahi kuwaoneni leo. Naombeni nifungue au nizindue hili greda, lakini mkurugenzi, naamini kwa sababu greda hili lipo hapa Ulyankulu, litaanza kufanya kazi hapa hapa Ulyankulu, si ndio? Wahakikishie hawa na waainishe maeneo, lianzie hapa hapa kabla halienda sehemu nyingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili greda linazinduliwa hapa na litaanza kufanya kazi hapa, na barabara ya kwanza ni ile ya kuelekea kituo cha afya cha Ulyankulu. Tunaenda kuichonga na itakuwa nzuri, watu watapita wakiwa na amani na uhuru wote. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Naona ninong'oneza na urudi utashinda. Ulyankulu oye! Basi baada ya kusema yote hayo, nipo tayari sasa.
Kwamba moja ya changamoto kubwa kwa wakandarasi wetu ni ukosefu au upungufu wa mitambo ya kutengeneza barabara. Kwa halmashauri, kwa busara kabisa na hekima zote, chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jafari Rufungija, wakaamua au kikaamuliwa kwamba tununue greda hili liweze kuchochea matengenezo ya barabara hasa za vijijini, na pia kukodisha kwa wakandarasi wanaofanya kazi kwenye wilaya yetu ya Kaliua pamoja na wilaya jirani ili kuboresha miundombinu ya barabara.
Tunaamini kwamba miundombinu ya barabara ikiimarika, Watanzania hawa watapata fursa ya kufika kwenye maeneo yao. Ndio maana kwenye baraza la madiwani tukaja na modo ya kuhakikisha kwamba sasa tupate mtambo utakaotusaidia kwa kushirikiana na wananchi kuchonga barabara zetu kutoka makao makuu ya vijiji kwenda kwenye vitongoji.
Huu mtambo kwa sababu ni fedha zetu ndio zimenunua hili greda, tutautunza kwa nguvu na mapenzi makubwa sana. CCM oye! Ulyankulu safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwa wewe mkuu wa wilaya ya Kaliua, mchakato huu wa kununua greda uliuasisi na uliuanza, lakini ukauacha unaendelea. Na yote hii ni kwa sababu bado mapato yetu ya halmashauri yalikuwa hayajawa makubwa. Lakini hivi tunavyoongea, mapato ya halmashauri chini ya mwenyekiti wa halmashauri Rufungija na madiwani kama sisi tumeweza kuyapandisha mpaka imefika bilioni 8. Jamani, tupige makofi.